Sasa wewe una maana gani? Anakusukasuka hapo, anachomola. Na wewe uko pale unatoka unajiangalia na kwenye kioo, ndio utashangaa sasa baadaye kichwa kinapandula vibaya mno, yaani kama kinataka kupasuka, kumbe wanachoma nywele zako sehemu. Nazuia kwa jina la Yesu kila mwana urejesho asilogwe kwa jina la Yesu. Kila uchawi usifanikiwe, kila silaha isifanikiwe, kila uchawi usifanikiwe. Wakichukua wanachukua nywele zao, wakichota nyayo wanachota nyayo zao, wakichoma visu wakachome sura zao kwa jina la Yesu. Wakichoma picha wachome picha zao, wakiroga waroge familia zao. Ninageuza yani kila kitu kiwe kinyume nyume, kila kitu yani kiwe kinyume chake, kila kitu kiwe kinyume chake. Wakitengeneza mdoli wa upige, wanajipiga wao. Wakipiga sanamu wapige watoto wao, wakipiga wapige miili yao, wakipiga yani kila kitu kiwe kinyume nyume, yani kila kitu wanachofanya kiwe kinyume. Wakisema tunachoma kisu, wanachoma nyumba zao. Wakisema tunatoboa macho, wanatoboa macho yao. Samueli wa kwanza sura ile ya huko shati ya 30. I can feel that right now. Oh my God. Ikawa Daudi na watu wake, mstari wa kwanza wa 30, sura ya 30, Samueli wa kwanza 30. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, na hawa Amaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila waliwachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, na tazama, umechoma moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Hata walipokuwa hawana nguvu za kufanyaje? Za kulia tena. Na mimi nasema kulia hakutasaidia. Lakapashi. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, walipokuwa mpaka wakawa hawana nguvu za kulia tena. Nao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka. Wa kwanza anaitwa Ahinoamu na wa Yezreeli, na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wamesema ya kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Lakini Daudi akajitia nguvu. Kuna mtu yuko tayari kujitia nguvu? Inaitwa nguvu ya kuvuka tena kila jaribu, kila changamoto. Lakini Daudi, haisemi wengine, kuna watu wanalia mpaka wanaishiwa nguvu za kuendelea. Yaani ulishaona mtu analia mpaka anaishiwa nguvu ya kulia? Yaani analia mpaka analia tena. Nasema na wewe ambaye unalia sana, Lazima.